Dozen Selection.
Time kupiga stories na mastaa na kuhakikishia kwamba wewe una get to know a lot that you don't know and those that you know you just get to know more. Mimi nafahamika kama Danzo, hii hapa ni Dozen Selection, get to know. Tuko hapa floor number 2 kutokea Shamu Tower. Okay, leo bwana, unajua kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikipigishwa story nyingi vikiongelewa sana ni mtandao mpya wa kampuni ya Meta ambao unafahamika kama Threads. Moja kati ya mitandao ambayo inafanya vizuri sana. I'm sure pia itakuwa ni platform nyingine ya wasanii kukutana na wasanii wenzao. That's the reason niliamua kumcheki kipenzi changu kutoka kwenye filamu na kipenzi changu pia kutoka kwenye muziki, kwenye tasnia ya muziki, Lulu Diva Divana. Aniambie kidogo kwa jinsi ambavyo yeye amekutana na huu mtandao, kwa jinsi ambavyo ameuona, ameuonaje? Unajua ni mtandao mpya eh? It's something new. So nategemea pia kukutana na information kutoka kwake, like kwake umekuwa ni mtandao wa aina gani? Diva.
Yes, mambo poa. Yeah, mtandao mpya wa Threads una vibe, kuna those vibes ambazo watu wako real nini, kila mtu ana mind business zake, vitu vimekuwa vimenyoka, vitu kaa hivyo, si unajua. Kwa hiyo nimepokea vizuri na by the way, nadhani ni kitu kizuri, ni platform mpya pia kwa sisi wasanii, wanamuziki ku cope na mashabiki zetu. Yeah.
Sema nikwambie kitu mwanangu Diva. Pale kwenye jua kali. Aish! Like yani I love it to that fullest. Unafanya kitu kizuri sana, which inaniambia kwamba ni moja kati ya dalili ya kwamba tasnia ya filamu sasa hivi inaanza kufanya vizuri, kutoa watu kwenye muziki nini kama Switcher Baba na wengine kuwaleta kwenye filamu kama Mimi Mars na nini, it's a good thing. Unadhani tukifanya nini, yani tukiongeza nini, tasnia ya filamu pia inaweza ikawa pale ambako pengine miaka ya nyuma ilitoka, Lulu Diva?
Asante sana. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru hata watu ambao wanafanya nao kazi ambao wananipa nafasi kuonekana kwenye hizi tamthilia kama sasa hivi niko kwenye Jua Kali. Kwa hiyo I'm glad na ninafurahi kuwa moja ya pati ya sehemu ya Jua Kali na moja ya mtu ambaye na participate kwenye Jua Kali. Kitu ambacho ningeweza kusema kingeongezeka, unajua ukimwangalia director kama Lamata, Lamata ana invest sana, ana invest muda, ana invest hela, the way ambavyo anafanya ubunifu kwenye tamthilia zake na baadhi ya kazi zake ambazo kama umeshabahatika kuziona utaona kabisa kuna ubunifu wa hali ya juu. Lakini pia kwa instance ambayo yuko nayo, yani yuko radhi kufanya vitu vingi vikubwa kwa ajili ya kuonyesha tu uhalisia. Sasa madirekta kama Lamata tungewapata wengi, yani tungewapata Tanzania yetu hii tu wangefika hata 10. I say tasnia ingekuwa kwa kiasi kikubwa sana, umenielewa? Yes, lakini pia tungepata nafasi ya sisi kwa mfano labda serikali yetu ikitusaidia pia kupata baadhi ya vibali kwa kutumia baadhi ya sehemu ambazo zinahusisha mambo ya jamii kama vile polisi, hospitali na sehemu mbalimbali ili kuweza kupata uhalisia wa content ambazo tunazifikisha kwa wateja wetu, umenielewa? Ehe, ilete maudhui mazuri, yani kama ni jela basi kuonekane kweli ni jela. Ndio nadhani wenzetu wazungu huko mbele ndo wanavyofanya walioendelea, lakini sisi tunapata changamoto nadhani kwa sababu tunakosa vitu vingi vya uhalisia, na kwa mfano kuna vitu vingine vidogo vidogo tu ambavyo vinatakiwa kuonekana, lakini vinakatazwa kwamba haiwezekani kuonekana, haviwezekani kutokana na hiki na hiki. Kwa hiyo kungekuwa na hiyo njia rafiki tungepata, nadhani tungefika mbali zaidi ya.
Nice, kitu kizuri sana. Hongera kwa kuendelea kufanya hivyo. Sema muziki pia nao usitake kuacha, maana kuna namna kama huwa unatuachia kagepu hivi. Usifanye hivyo bwana Divana. Nini bwana? Anyways, Diva, mimi nafahamu maisha yako yamebadilika sana kutokana na jinsi ambavyo mimi nakufahamu na nilivyokuwa nikikuona miaka ya nyuma wakati tunafahamiana. This time unaishi kwenye nyumba nzuri, unabadilisha magari, una ofisi zako unafanya na nini. Ni nasema ni Mungu amekupa baraka nzuri sana. Maombi gani hayajajibiwa pengine, ama kwa sasa hivi unadhani ndo muda sahihi unatamani yajibiwe? Maombi fulani hivi ambayo hayakuwa yamejibiwa, lakini you feel like This is the right time, yani ni muda sahihi kwa jambo hili kutunzwa. Unadhani ni muda sahihi wewe kupata nini sasa hivi, ama Mungu akupe nini tena sasa hivi kasha kubadilishia maisha? What else do you think ni sahihi sana ukipata sasa hivi, Diva?
Mimi katika maisha yangu, mafanikio yangu, kila kitu changu huwa na include kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki na amenipa zawadi ya kudumu na kubarikiwa nayo kwenye haya maisha ambayo naendelea kuishi, ni uzima ambao amenipatia. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa uzima, kwa sababu naamini kuna watu wengi ambao toka nimeanza kupambana mimi na maisha yangu mpaka nimekuwa hapa, kuna wengine ambao tumeishia njiani hawakuweza kufika mpaka leo, kuna wengine ni wagonjwa, wengine ndo kama hivyo wametangulia mbele za haki, wengine ndoto zimekatika katikati na vitu kama hivyo. Lakini mimi kama Mungu amenipa uwezo, hiyo ni zawadi ya kubarikiwa. Lakini pia kitu ambacho ni namwomba Mwenyezi Mungu na nina imani muda sasa umekaribia na umefika, ni mimi kuwa na familia, kuwa na watoto wangu mimi kama mimi, kuwa na mume na maisha yangu ya kimaisha. Lakini pia Mungu anibariki hekima na upendo wa hali ya juu kwa watu ambao wamenizunguka, na niwe na utu na busara, anizidi kunibariki navyo. Na yote katika yote ni kama nilivyosema, Mungu anijalie mtoto, ndio kitu ambacho bado mpaka leo hii sijajaliwa na ninatamani sana kupata. Yeah.
So it's a nice thing, unajua kuwa na mtoto feels nice. Ask me. Alright, Diva. Nataka nikuache kwa sababu namsure utakuwa na mambo mengi ya kufanya, right? Hivi Lulu Diva, ukiambiwa umpe ushauri msichana ambaye yuko chini ya umri wako, kwa maana kwamba binti ambaye ndo anaanza kupevuka nini, jinsi ya kuchagua marafiki wa kiume especially, ama ushauri gani utampa mtoto wa kike ambaye yuko chini ya umri wako juu ya urafiki wake na wanaume?
Mimi ushauri wa kumpa binti siwezi kumwambia kwamba asikae karibu na wanaume au asinini, kwa sababu nikiangalia tu mimi maisha yangu toka nimeanza kukua, nimekuwa nikizungukwa na wanaume na wamekuwa wakinisaidia kwa nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Naweza nikasema marafiki zangu wengi mimi ni wa kiume kuliko wa kike. Yaani nina marafiki wa kiume na nina click na watoto wa kiume sana kuliko watoto wa kike. Umenielewa? Kwa hiyo ukiwa na marafiki wa kiume na ukawatengeneza na ukaweka mipaka kwamba mimi hawa ni marafiki zangu tu, bila kuleta mambo mengine, kwa sababu kukiwa na benefits nyingine utajikuta sasa wewe kila rafiki yako unatumika, alafu sasa sio tena urafiki, unakuwa ni vitu vingine. End of the day inabidi tu uwapende, uishi nao wawe marafiki zako, lakini ogopa wanaume, kwa sababu once utakapoingia kwenye mahusiano tu na rafiki yako yoyote wa kiume mwanzoni tu, mwisho wa siku utaharibu future yako yote, kwa sababu wewe leo rafiki yako huyu wa kiume umetembea naye, kesho rafiki yako mwingine umekuwa na urafiki na rafiki mwingine wa kiume umekuwa naye kwenye mahusiano, kesho kutwa. Sidhani hiyo ni health kwa mtoto ambaye unaanza kujitafuta. Mi naamini wanaume wanakuaga wako very positive. Wanaume wanakuaga wako very positive, afu wengi wanakuaga ni mature mapema sana. Kwa hiyo ni rahisi kukupa ushauri, kukuongoza kama rafiki. Unaweza ukawa kuna kitu sometimes sisi wanawake unaweza ukawa na kitu unatamani kukijua labda kizaidi, unamuuliza shoga yako, anaweza akakujibu kama wivu, lakini mtoto wa kiume hata kama anaona kabisa kuna benefits utapata, hawezi kuona wivu wala hawezi kuona shida. Kwa hiyo mtu akitumia marafiki zake wa kiume katika njia nzuri na sahihi, na akaweka misingi kama ya mtoto wa kike, mipaka, boundaries zikawepo kwamba bwana, sisi kuongea kwetu, kucheka kwetu, mwisho wetu ni hapa, kuishi kwetu hivi na hivi, mwisho wetu ni hapa, hapo watawin. Lakini ukiwa na marafiki wa kiume hapo hapo unaleta tena benefits nyingine, mara umekuwa nao kwenye mahusiano, I say lazima ulose. Yani lazima ulose focus kabisa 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 kabisa. Yani huwezi kutoboa katika mazingira ya design hiyo. Kwa hiyo tuwapende wanaume, tuheshimu wanaume tunao karibu, lakini tuwaogope. Ukilala asubuhi ogopa wanaume, ukiamka mchana, ukiamka chakula cha mchana, ukiwa unakula chakula cha mchana ogopa wanaume, ukiwa umepanda daladala ogopa wanaume, ukiwa umelala ogopa wanaume. Lakini ndio baba zetu, ndio waume zetu, ndio wapenzi wetu, ndio marafiki zetu, ila nakusisitiza ogopa wanaume. Zingatia neno ogopa wanaume. Asante.